Neutral in the execution of its mandate. To other stories making headlines, President William Ruto has rallied a call for unity among various arms of government, including the judiciary, saying that there is nothing to compete about. Speaking during a Sunday service at AIC Sugutek Church in Soy, Uasin Gishu County, the president said that the leaders in the judiciary, legislature, as well as the executive should only focus on uniting the people and serving the common man. Elvis Kosgei with that story.
Speaking during a Sunday service at AIC Sugutek in Soy constituency in the county of Uasin Gishu, the president said that no arm of the government should be used to derail the other, cautioning against the same by politicians.
Pigana miereka ya mashindano, miereka ya kukwaruzana, na vile tutadunisha sehemu zingine, ama tutapingana, ama tutasimamisha, ama tutasambaratisha mipango ya huyu ama mipango ya yule ama mipango ya kitengo hii. Kenya haiwezi kwenda mbele hivyo. Itaenda mbele kama tutaelewana, tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya.
As the leadership of Kenya Kwanza, we shall not agree and frustrate the policies and the plan of William Samoei Ruto.
No, I shall begin to work on it. It will never happen again. I will not tell you what we will do with them, but we shall deal with the ignorance of the judiciary. I have never failed you and I will not fail you on this one. So take heart that it shall be done and your policies shall pass.
I've seen in this country is what we call judicial adventurism. People who have gone beyond the reach of what they are supposed to do.
Ruto said that it was ironic that employed persons are filing cases in court to stop development projects meant to help ordinary Kenyans.
Unaenda kutafuta wakili, unamlipa. Unaenda kotini, unahongana. Hawa ambao hawana kazi ya kulipa wakili, hawana pesa ya kuhongana kotini, hawa watu mambo yao itakuwa wapi? Ndio nimesema mimi nitasimama na hawa ambao hawana pesa ya kulipana kotini, ambao hawana pesa ya kutafuta mawakili. I am going to be their advocate.
Tu wanataka tuanguke, na hakuna nchi itaendelea bila ushuru. Sasa nauliza jameni, hata tukiwa watu milioni 50 ndio tuko kwa Kenya hii, rais wetu anasema tutoe ushuru. Tukitoa shilingi moja moja, hata mwenye hakwenda shule, hiyo ni milioni 50. Tukitoa shilingi kumi kumi ni milioni 500. Tukitoa shilingi 1,000 ni bilioni karibu 5.
Reduce our judicial system ikuwe activism system. Tafadhali wafanye kazi yao ya kuweka haki kwa Wakenya. Sisi kule bunge tuliokubaliana na wewe wakati wa uchaguzi, tukakubaliana na wewe na ajenda yako, na tunasimama kidete kuona sheria zile zinapitishwa kule bunge inaimarisha na inaendelesha ile malengo na ahadi uliyowapatia Wakenya.
Jua ajabu ni kwamba wale wanaenda kupinga kotini, yeye tayari yako na bima ya afya, alafu unaenda kupinga mwananchi mwingine asipate. Na hiyo ako naye bima ya afya, ako naye comprehensive medical care inalipwa na hawa wananchi. Sio ni uadui ya kupindukia jameni?
Elsewhere in the county of Nandi, Deputy President Rigathi Gachagua called out the judiciary, saying they should be accountable to people.
Tukiuliza swali tunaambiwa tusiulize, iko independence of the judiciary. But somebody must also hold them to account. And they also must be accountable. And they must also accept to be held to account.
We want to ask the judiciary that let them put the interests of the nation ahead of any other consideration.
The president is expected to launch key projects during his tour in the North Rift region. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.